Saa 2 kamili saa za mtukufu wa Maka zilizo sawia na saa zetu za Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako kipendacho cha Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho hurindima kila siku ya Jumapili saa 2. Mie ni Padironga na leo moja kwa moja tunakupa uhondo wa lugha ya Kiswahili, huku tumemwalika mtoto mmoja bomba, mtoto wa kike. Atatueleza mengi kuhusu jina lake na usuli wake na kile ambacho anapania kufanya katika siku ya leo. Vipi hali Habiba?
Nzuri sana.
Habari za Nairobi?
Nairobi, mvua mingi, lakini tunashukuru.
Mafuriko hajakufurusha labda?
Ah, bado.
Mambo mazuri eh?
Mm, kabisa.
Nashukuru, ndio maana wakinua eh? Sasa niambie, wewe ni nani, usuli wako labda?
Kwa majina naitwa Ivy Mwihaki Njenga. Nimetoka katika kaunti ya Kiambu.
Naam.
Nimesomea kutoka shule ya primary school.
Naam.
Nilipata chance ya kwenda shule ya Visa Primary School kutoka kidato cha kwanza hadi cha nane.
Naam.
Tena nikaingia shule ya
Shule ya upili.
Ya, nikaingia shule ya upili katika shule ya Kamahuha Girls.
Naam.
Nikaenda kutoka kidato cha kwanza hadi cha nne. Na sasa nimepata fursa ya kuwa katika chuo kikuu cha Kenyatta. Sasa niko mwaka wa mwisho, nafanya shahada ya jinsia na sosiolojia.
Ni nini ambacho kilikuchochea mpaka ukajitoma katika ulingo wa kusomea masuala ya jinsia?
Niliweza kupenda kuona jinsi wanawake wanaweza kujituma, kupigia haki za wanawake, kuweza kuwa empower na pia including the boy child.
Naam.
Yeah.
Huyu mwanamke anajituma vipi hapa nje?
Mwanamke utapata anajituma kupitia biashara, kupitia politics, kupitia nyumbani pia, kifamilia, kwenye ndoa.
Naam.
Unaweza kuona pia wengi wao wanaweza kujiondoa kwenye mabiashara ili waweze kulinda familia zao, kuweza kulea watoto wao. Ndio.
Sasa kama mtoto wa kike, labda baadaye unajiona vipi?
Baadaye.
Baada ya kisomo chako katika chuo kikuu cha Kenyatta, wajiona wapi yani?
Sema mwaka kutoka sasa, najiona kwenye, napenda kuwa kwenye teknolojia. Ikiwemo pia nimefanya jinsia, nitaweza kuunganisha teknolojia na jinsia ili niweze kusaidia wanawake wenzangu. Ndio.
Sasa swala la teknolojia, jinsia pamoja na lugha ya Kiswahili. Wanaume na wanawake huzungumza lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Nani ambaye anatumia lugha ya Kiswahili zaidi ya asilimia? Kati ya mwanamke na mwanamume, nani ambaye ukitizama katika mtazamo wako katika jamii, mtoto wa kike na wa kiume, nani ambaye hutumia sana Kiswahili katika mazungumzo yake?
Kwangu ningesema wote.
Wote.
Ndio.
Kwa nini?
Ningesema unaweza pata kuwa wengine wetu tunatoka nyenzo za coast. So unapata kule kuna wanawake, kuna wanaume, wote wanaongea ile lugha.
Naam.
Kwa sasa unaweza kuona pia as a country ni lugha ambayo tunatumia sisi wote na ndio lugha ambayo tunaweza kuona wengi wetu tunaweza kuielewa. Sasa ningesema sote tunaweza kutumia lugha. Na naona sote kwamba tunaitumia both wanawake na wanaume.
Ni mikakati ipi ambayo mtoto wa kiume na kike anaweza kutumia katika kukuza lugha ya Kiswahili ama msamiati wa Kiswahili na ubora wake?
Mikakati naweza sema ni mingi.
Naam.
Kuna kusoma Kiswahili yenyewe.
Kwa mfano unaweza kupata kuwa kuna wale wanaofunza kwenye mashule, wanawake, wanaume, pia hiyo inakuza ile lugha yenyewe.
Mhm.
Kusoma vitabu za Kiswahili, hadithi, zote zinaweza kukuza ile lugha ya Kiswahili.
Mhm.
Naweza sema hizo ya.
Mhm. Labda swali tu la kuajabia jabia tu, wapenda kusoma vitabu ama wewe ni wa kupenda kusakura simu, hizi simu tamba?
Kusoma vitabu na kusukura simu.
Mhm. Mhm.
Naweza sema zote.
Mhm. Mamoja tu.
Yeah, I'm able to balance both.
Mhm.
Yeah.
Labda wakati wako wa mapumziko kama hakuna kazi yote ile, wewe hufurahi kufanya vitu gani kwenye simu hasa?
Kwenye simu.
Mhm.
Mostly ni kusoma coding. Hiyo ndio inanifurahisha zaidi.
Mhm. Ni changamoto gani unayopata katika hilo swala la kutumia teknolojia, mtandao na utandawazi kwa ujumla?
Yeah, kutumia mtandao. There's so much peer pressure kwenye mtandao.
Mhm. Mhm.
You find that
Mhm. Mtu shinikizo rika.
aha, unapata kwamba kuna ile unatamani kuwa kama wao wenye unawaona kwenye mtandao.
Naam. Mhm.
Pia kujipata kuwa you are so addicted to scrolling.
Mhm. Mhm.
Pia hiyo ni changamoto kubwa sana kwangu.
Umegusa unatamani sana kumwona yule ambaye yuko kwenye mtandao. Huyu ni nani ambaye wewe unamtamani ama yule ambaye yuko pale nje anamtamani kuwa kama yeye? Tuseme kama ni mwanamuziki, kama ni mwanahabari, kama ni mchezaji, haswa wewe kwa upande wako, wewe huwa unatamani kuwa kama nani? Labda kama kuiga.
Aha. Kuiga ni mwanahabari mmoja ambaye ni Lulu Hassan katika Citizen TV.
Mhm. Mhm.
Anakuwa pendekezo kubwa sana kwangu.
Mhm.
Naona ni mwanamke ambaye ni ameweza kujikita pale kwenye televisheni, anaweza as a woman, anaweza ku-enable herself kuwa pale, anaonekana kuwa ako empowered sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Unahisi ni nini ambacho kimemfanya mpaka akajulikana zaidi? Je, ni swala la teknolojia ama ni kujituma kama mwanamke?
Kwangu ningesema ni swala la teknolojia, pia kujituma na pia elimu yake imefanya afike pale.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa kuwa unaweza ona hata anaposoma habari, unaona kuwa anaelewa anachofanya.
Naam. Mhm.
Pia unaweza kuona pia ako na experience kubwa sana
Mhm.
kwa hiyo kazi ambayo amefanya.
Naam.
Sasa inamfanya akuwe mzuri na even better.
Mhm.
Leading to mimi kuweza kuona akiwa an able person.
Teknolojia katika matumizi yake huwa ina changamoto si haba. Wakati kama mtoto wa kike ambaye anasomea swala la jinsia, kuna changamoto ipi ambayo wewe kama msomi wa maswala ya jinsia unapitia katika kukuza lugha ya Kiswahili na teknolojia?
Ndio. Changamoto ya kukuza lugha ya Kiswahili na teknolojia.
Naam. Kama kwa mfano wewe, wakati unapo labda tagusana na watu, unapozungumza na wao, ni lugha gani ambayo unatumia sana? Je, ni lugha ya Kiswahili, ama lugha ya Kiingereza, ama ni Kijapani? Naam.
Lugha ya Kiingereza sana sana na pia lugha ya Kiswahili, lakini pia unaweza pata kuwa naweza sema changamoto kubwa ni kuwa na lugha, vijilugha vidogo vidogo kama zenye zinatumika na Gen Z, ambazo unapata kwamba huelewi anachosema, mnaongea, mnazungumza, lakini unasikia ameongeza lugha.
Mhm. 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 Mhm.
Kama mwingine anasema, kwa mfano unaweza sikia amesema mafurumbanya, so unashangaa hizo ni nini?
Mhm. Labda umetamka neno mafurumbanya.
Mm.
Kwako wewe hii mafurumbanya ni nini? Labda.
Ama neno ambalo unaweza kulitafsiri kutoka kwa hiyo lugha simo ukaileta kwa lugha ambayo ni ya fasaha ya Kiswahili.
Kutokana na kuulizia kuulizia, nimesikia ni makalio.
Ha.
Yeah.
Sasa kwa Waswahili sisi kutoka kwa kule mwambao huwa tutasema ni fungasha.
Fungasha.
Ehe. Sasa hii lugha, wajua lugha ni lugha tu, bora iwe ni lugha ya adabu.
Ndio.
Tunasema tasfida. Tasfida ni matumizi ya maneno ya adabu. Sijui watu wa Nairobi wanatumiaje lugha yao, lakini haidhuru, bora mtu azungumze kwao wao.
Kweli.
Lakini sisi tunawaambia wale ambao wanatumia lugha wazidi kutumia lugha fasaha na lugha yenye adabu. Awe ni mwanamuziki, awe ni mwanasiasa, awe ni mwanamitindo, mtu yeyote yule atumie lugha yenye adabu, ndo anakuwa kielelezo katika jamii.
Jamii.
Maanake wewe ni mtetezi wa wanyonge katika swala la jinsia, wanaume wanaodhulumiwa, wanawake wanaodhulumiwa. Haya ni mambo ambayo anakuja, utatueleza mengi kuhusu hizi dhulma, lakini tunaangazia hasa swala la lugha na jinsia. Teknolojia bado pale pale, unahisi imelea watu katika makuzi ya Kiswahili ama imezidi kudidimiza lugha?
Ningesema imeweza kulea watu juu kupitia teknolojia unaweza kutafuta jina lolote na upate maana yake, jinsi ya kuitumia, jinsi ya kuitumia kwa mfano pia, na inakuwa jambo nzuri.
Naam. Hii AI, mfafanulie yule jamaa. Je, inamsaidiaje mtazamaji ama mtu yoyote ambaye anashughulikia masuala ya Kiswahili vipi?
Singesifia AI sana juu kwa sasa inatumia lugha ya Kiingereza sana sana. Sasa kutumia lugha ya Kiswahili inaweza kupotoza haraka sana. Yeah.
Lakini unahisi wale ambao ni wanajihusisha na swala hili zima la AI pia kuzamia swala la Kiswahili kwa mapana, labda kutokea jopo kazi ambalo linashughulikia masuala ya Kiswahili kama msamiati wa Kiswahili na swala la jinsia ni muhimu sana.
Ndio.
Maanake kuna kama ile ya GBV, mambo haya yote ni muhimu yawekwe wazi katika swala zima la Kiswahili, sio?
Ndio.
Unahisi vipi kuhusu mtoto wa kiume kutumia lugha ya Kiswahili?
Ni vyema juu lugha ya Kiswahili tunatumia sote, ila ningewahimiza watumie lugha ya Kiswahili vizuri. Juu kama mwanajinsia, sitaki kulinganisha ama kulinganua kati ya mwanamke na mwanamke, mwanamke na mwanaume, lakini ningewahimiza tu wote watumie lugha ya Kiswahili vizuri. Ndio.
Naam. Mtazamaji, Nana Ivy hapa, mtoto bomba kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, anakuambia hangependa kulinganisha na kulinganua watu ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili na jinsia moja. Sisemi kitu, labda tumeze tama la maji kisha turudi muda usio mrefu. Mtazamaji, asante sana kujiunga nasi kwenye sehemu hii ya pili. 13 za kwanza zimekwenda, sasa hivi tuna hii ya mwisho ambapo tunajifunga kibwebwe hapa, tukikupa uhondo wa lugha ya Kiswahili, tukikutaarifu, kukuelimisha kuhusu swala la jinsia na Kiswahili. Na mtoto bomba hapa wa kike anaitwa Ivy kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta nchini Kenya, anatueleza mengi kuhusu somo la Kiswahili ama lugha ya Kiswahili na maswala ya jinsia. Nana Ivy, mtoto wa kike ambaye ni mtetezi wa haki za kibinadamu.
Ndio.
Hivi ni nini kilichokuchochea mpaka ukajitoma katika kutetea binadamu?
Niliona mambo zenye binadamu wanapitia. Unapata kwamba kama watoto, unaona
Naam.
There is trafficking.
Mm.
Sasa mambo kaa hizo zilifanya ni feel like we need to change these things.
Mhm.
Tunafaa tubadilishe haya mambo, tuweze at least to take a different route.
Mhm.
Ndio.
Huyu mtoto ama huyu binadamu ambaye labda si msomi vile, mnamfikia vipi kwa kutumia lugha gani?
Ndio. Tunamfikia kupitia lugha ya Kiswahili
Mhm.
kama mojawapo ya lugha ambazo zinatumika nchini.
Mhm.
Tunaendelea pia tunaweza tumia Kiingereza ama lugha yake ya mama.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Asasi zinazoshughulikia masuala ya jinsia kama vile ile KNHCR pamoja na asasi nyinginezo zinapata changamoto ipi katika makuzi ya lugha ya Kiswahili na jinsia kwa pamoja?
Ndio. Ni kama kuelewa hiyo lugha.
Mhm. Mhm.
Pia unapata like wengine wanadhani hiyo lugha ni ile lugha yenye unaweza zungumza ama kama watu wenyewe wanaweza kuizungumza, wanadhani wao wako sawa zaidi kuliko ambao hawawezi kuizungumza kwa kisanifu.
Mhm. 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 Mhm.
Pia tunaweza kupata kuwa tunaona watu kama wale wa kosti wanaozungumza Kiswahili, unaweza kukisikia kwamba ni Kiswahili sanifu, lakini ukiweza kukaa chini na kujaribu kukielewa, unapata pia kuna majina ambayo humu ndani wanatumia si Kiswahili sanifu vizuri.
Naam. Mhm. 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 Naam.
Ndio.
Mhm. Nafasi ya Kiswahili ina jukumu lipi katika kukuza lugha ya Kiswahili na swala zima la jinsia?
Samahani?
Nafasi ya Kiswahili ama Kiswahili ni nafasi gani katika kukuza lugha ya Kiswahili na jinsia?
Kiswahili hutumika kama lugha, the main lugha ambayo
Mm.
watu wa jinsia wanaweza kueleza watu wa kawaida
Mm.
rights zao.
Mhm.
So inakuwa it's the easiest language to unapata kama nchini wengi wetu tunatumia hiyo lugha kuzungumza.
Naam.
Wengi.
Mhm.
Sasa inakuwa rahisi sana kutumia hiyo lugha na pia tunaweza kujieleza vizuri, tunaweza kuzungumza na wao. Kwa mfano utapata kuwa in GBV unapata kuwa kuna wamama ambao hawajasoma na wanapitia the sexual harassments pale kazini, na pia unaona hawawezi kuzungumza lugha ya Kiingereza.
Mhm. Mhm.
Sasa tunatumia lugha ya Kiswahili kuelezea haki zao, kuelezea jinsi wataweza kupata hizo haki. Ndio.
Mhm. Dhulma dhidi ya mtoto wa kike na wa kiume imezidi kutia fora sana nchini Kenya na kote ulimwenguni.
Ndio.
Kama mwanaharakati ambaye anasomea jinsia, ni nini ambacho wewe ungefanya hizi siku zijazo ama siku za usoni ili kubadilisha mitazamo hasi ambayo watu wanapitia katika swala la jinsia?
Kama mwanajinsia, ningehimiza kila mtu aweze kuelewa haki zake.
Mm. Mm. Naam.
Juu unapata kuwa kama mwanamke ama kama mwanaume, huelewi haki zako ni gani.
Mm.
So unapata kwamba unadhulumiwa bila wewe kujua kwamba hiyo si haki yako.
Mm. Mm.
Kwa mfano unaweza pata kama wanapolisi sana sana.
Mm.
Unapatanga kuwa huwa wanadhulumu watu vibaya sana sana kwa kuwaitisha the bribes, which is not right, which is not correct.
Mhm. Mm. Naam. Mhm.
Lakini kama wewe huelewi haki zako, unapata kuwa utaenda kotini, mwishowe unapata kwamba umeenda jela, na saa hiyo you just don't know your rights.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ningehimiza kila mtu,
Naam.
take your time, chukua muda wako, usome zile haki, uzielewe.
Mhm.
Ndio kwamba hata ukienda pale kotini, unaweza kuelewa kwamba hukuwa na makosa, ama hata kama uko na makosa, kuna There's a way you should be sentenced.
Naam. Mhm.
Ndio.
Mhm. Nchini kuna masuala ibuka. Masuala ibuka ni zile changamoto ambazo binadamu wa kisasa anapitia, binadamu wa kileo. Kuna masuala ya elimu, utalii, michezo, mavazi, malazi, afya na kadhalika.
Ndio.
Jinsia inajihusishaje na swala la elimu, swala la afya? Labda ungechukua labda vidokezo kama vitatu hivi umfafanulie yule mtazamaji pale nje kwa lugha ya Kiswahili. Naam.
Ningesema kwamba jinsia inajikita katika kila sehemu, sehemu nyingi sana za binadamu.
Naam. Mm.
Unaweza pata kwamba kwa elimu, kupitia jinsia, tumeweza kuweka wanakike, wanadada waweze kusoma.
Mm. Mhm. Mhm.
Kupitia jinsia tumeweza kuona kwamba wanaweza kusoma juu kutokana na nini za kale, ulipata kwamba ni wanaume tu walikuwa wanasoma.
Naam. Mhm.
Lakini sasa due to the development na through jinsia tumeweza kuona kwamba wanawake pia wanaweza kusoma na unaweza kuwa wanaona, unaweza pata kuwa wanakuwa watu ambao ni wanaendeleza jamii, wanakuwa watu wakubwa na inakuwa poa sana.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Pia katika employment, workforce, tunapata kuwa wanawake wanaweza kudhulumiwa pale na kupitia jinsia tunaweza kuonyesha haki zao na ambavyo hawafai kudhulumiwa.
Naam. Mm. Mm. Naam. Mm. Mm.
Kwa mfano unaweza pata kwamba kwa organization ambayo mwanamke na mwanamume wanafanya kazi, unaweza pata kwamba hawalipwi the same, yet wanafanya kazi the same.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kupitia jinsia tunamwonyesha mwanamke kwamba ni haki yake kuweza kupata the same wage kama mwanaume.
Mhm.
Na pia kupitia ya mwisho naweza sema kupitia nyumbani, nyumbani sana sana.
Mhm. Naam.
Na nyumbani ndio the biggest place ambayo mwanamke unapata kuwa.
Mm. Mm. Anawanda, yani anajitanua pale.
Ndio.
Ehe.
Unaweza kuona kwamba mwanamke akiwa nyumbani, kazi yake jikoni na nyumbani, yaani kote tu, borake ni nyumbani.
Mm. Hasa jikoni, sio? Mm. Mhm. Mhm.
Unapata kwamba, unaweza kupata kwamba hatumpati shukrani ambayo anafaa kupewa.
Mm. Mm.
Tunadharau kazi ambayo anafanya pale nyumbani.
Mm.
Unaweza pata kwamba anaamka asubuhi, anatayarisha watoto, anatayarisha mwanaume, anaenda kazini, anarudi, lakini hatumpatii shukrani yenye anafaa kupewa.
Naam.
Sasa kupitia jinsia, tunaweza kuona ama tunaweza kuona na pia tunaweza kumuonyesha mwanamke kwamba kuna kazi ambayo anafanya.
Mm. Mm.
Juu kwa society, kwa jamii yetu, tunaweza kupata kwamba hatuoni kama ni kazi anafanya.
Mhm. Mm.
Tunapata kuona like si kazi anafanya. It is something that is normal to people.
Mm. Naam. Hivi labda nikukate kalima kidogo hapa. Hawa waungwana ambao wanatetea watoto wa kike, haki za watoto wa kike, umezungumzia mwanamke akiwa nyumbani.
Ndio.
Umesema kwamba wanawake hawapewi nafasi ama hawapewi, yani hawavishwi koja kwa kile wanachofanya. Je, wale wanaume ambao wanavisha koja wanawake kwa kile wanachofanya, unahisi wafanyiwe nini, wapewe nini nchini?
Tumpatie hongera zake.
Mm-hmm. Na zawadi hawezi kupewa?
Juu pia zawadi tunaweza kumpa na hatukatai kabisa, lakini tumpatie hongera zake na pia tuweze kuona kwamba amelelewa vizuri, ameweza kuwa grateful to the woman na ameweza kuona kwamba kuna kazi anafanya.
Mm. Na mm. Mm. Mm.
Mwanamke amedhulumiwa miaka na mikaka.
Mhm.
Sasa kwa sasa tunaona kwamba ni wakati wake ameweza kupewa hii nafasi ya kuweza kuinuka kutoka pale alipo.
Naam. Mhm.
Sasa inakuwa ni nafasi poa sana ya mwanamke ya.
Mhm. Mhm. Jaribu pia kuzungumza yule mtoto wa kike pale nje ambaye anamtambia mwanamume, utamwambia nini?
Ningeweza kukuambia kwamba jipatie fursa ya kukua wewe mwenyewe.
Mhm.
Jipatie fursa ya kuwa wewe, unaweza kujiweza wewe mwenyewe. Na pia hata kama tumeonyeshwa kwamba ni vizuri kumheshimu mwanaume, usisahau hiyo. Juu pia yeye ni binadamu na pia wewe ni binadamu. Pia usikae mahali ambapo unadhulumiwa.
Mhm.
Ondoka tu na pia jipende tu. Kama uko kwa hii generation, umepewa fursa kubwa sana ama poa sana ya kuwa umepata uko na elimu, unaweza kufanya kazi, unaweza kujikimu kimaisha.
Mhm.
Ndio nakuambia usikae hapo, usikuwe tu yeyote.
Mhm.
Kuwa mtu na pia ujipee heshima yako we mwenyewe.
Sauti nyerezi hizo za Nana Ivy Mwihaki ndo hizo zinatamatisha sehemu yetu ya pili ya Mawimbi ya Lugha. Ni msomi ambaye anatetea haki za binadamu hususan jinsia, watoto wa kike na wa kiume. Mtetezi wenu yupo hapa, tumemwalika na amekupa uhondo wa lugha ya Kiswahili. Tuonane Jumapili ijayo mtazamaji, siku kama hii, wakati kama huu, saa 2 usiku. Mie ni Padironga Masa Adam.